Evaluation. After that, we'll have the gala night to announce the winners.
Now, Busia residents have called on the county executive to strengthen the agriculture department by increasing the number of tractors from 28 to 70 to help boost production in efforts to attain food security and reduce poverty index. Speaking at Amagoro during the county public participation, the residents voiced their concerns, noting that Busia County has great potential in agriculture which had not been fully tapped.
Tunahitaji kwamba mambo ya cotton ikuwe kwamba imeletwa, na pia tunahitaji kwamba soya beans, kwa sababu mambo ya soya beans imekuwa chini.
Na nikiangalia vizuri, nilitembea kule Busia nikaona kwamba kuna trakta zile zimekaa idle, hazitumiki. Tunashangaa kwamba county government inasema kwamba chakula na mambo ya ukulima iimarishwe, ili hali sehemu ya ukulima haiwezekani kwa sababu kuna trakta zinalala tu kule Malaba. Hata hapa kuna tractors mbili tatu ziko hapa, tunaambiwa zile vifaa zinatolewa kwa hizi tractors zikipelekwa kule ku service those ones which are serviced.
Vile county government imeanza kudevolve public participation at the ward and sub-county level, tayari tunaanza kuona that participation inaendelea kubuild.
Right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have a wonderful night.
The race to the crowned hockey champions in the East Africa School Games tightened up as the games hit the home stretch in Kakamega County. Details next.